Piga Yesu makofi, haleluya.
Ongeza tena. Wow. Pigia Bwana Yesu makofi. Ongeza tena makofi yako kwa furaha zaidi. Shangilie Bwana Yesu.
Ondoa kila uchungu, narejesha furaha, narejesha amani tangu kwenye maisha yako.
Wazee wote wa kanisa mpite mbele. Mzee wetu wa kanisa mpya leo, pita mbele. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yao. Hawa ni wapakwa mafuta wa Bwana jamani. Ni washauri wazuri kwa ajili ya baba yetu mtu wa Mungu na pia Bwana. Ukiona mambo yanaenda vizuri, kuna wazee wenye hekima. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yao. Amen. Ni zamu ya viongozi wa kanisa. Pale mlipo viongozi wa kanisa kwa ngazi zote, muunge mstari wote kwa pamoja. Wazee wa kanisa zamu yao imekwisha, sasa viongozi wote wa kanisa.
Pokea gari, unatafuna keki tamu, unaishangilia matamu.
Nimemsahau mzee mmoja wa kanisa hapa bado. Dada Rose. Nenda mzee wa kanisa.
Mzee msinisahau.
Mapione.
Rekodi nayo maana.
Pata maimwelo wote. Maimwelo wote. Maimwelo wote. Fatisha malida wote. Popote pale mlipo malida, mkifuatiwa nyuma na meloti wote. Hii keki sio keki ya kawaida. Pokea huku kutamka neno kama nilivyokula keki tamu. Ukipokea hii keki inabidi uanze kutabasamu. Tabasamu kwa sababu umekula keki tamu, si chungu.
Yesu kiongozi huyo.
Pigia Bwana Yesu makofi kwa ajili yao.
Kiongozi huyo.
Unapokula hii keki tabasamu linarejea, uchungu unaondoka. Ninawapa nafasi wale wote, ninapoanza kwenye zamu ya washirika, ninawapa nafasi wale wote waliozaliwa mwezi wa kwanza sawa na baba.
Tupo hapa.
Hebu amka pale ulipo, ambaye anajua amezaliwa mwezi wa kwanza. Huu mwezi wa kwanza, hii ndio keki yako kabla ya tarehe yako. Kama umezaliwa tarehe 1 ama tarehe za hapo katikati, imradi inaitwa mwezi wa kwanza. Popote ulipo uliyezaliwa mwezi wa kwanza, njoo pokee keki yako na maisha yako, na leo utakombolewa na siku yako ya kuzaliwa leo haitabaki kama ilivyo. Wote waliozaliwa mwezi wa kwanza.